Chama cha Mapinduzi, mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukumbuka mkoa wa Katavi, kwamba huu ni mkoa wa uzalishaji, ni mkoa wa kilimo, ni mkoa wa ghala la chakula, na ndio maana wameweza kutuletea pikipiki 72 kwa ajili ya maafisa ugani wetu. Lakini lengo letu kubwa hapa ni kuongeza tija katika uzalishaji. Tunahitaji wataalamu wafike kwenye mashamba ya wakulima, watoe huduma za ugani kwa maana ya matumizi ya mbolea, matumizi ya madawa, kanuni za kupanda, na mwisho wa usiku wakulima wetu waweze kuongeza uzalishaji pamoja na tija. Kwa hiyo naamini kwamba pikipiki hizi 72 zinakwenda kuchochea tija katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sijakukaribisha, kwa kuwa tunaye mwenye ilani hapa, nilitamani na yeye apate nafasi wala wazungumze machache, baadaye niweze kukaribisha wewe. Karibu sana mwenyekiti wa chama.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa viongozi, kamati za ulinzi na usalama, Mheshimiwa Rais, wakurugenzi mlioko hapa, nianze tu kwanza kwa kutoa shukrani za dhati kuhusu pikipiki hizi za maafisa ugani ambazo tulikuwa tunatarajia kufika kwenye mkoa wetu, sasa zimefika. Na mimi niseme kwamba kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025, kwa hiyo tunaona nyinyi wenyewe mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze sana serikali na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza yote haya. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunapoona hivi tunafurahi. Kubwa zaidi ushauri kwenye chama, viongozi wa chama, sisi kwa niaba ya chama, kwa hasa utunzaji wa vifaa hivi pikipiki, tunapokabidhiwa hivi tuvione kama vitu vya kwetu vya kijamii, lakini tuone kama kitu cha kwako. Sio miaka miwili tu, mwaka mmoja pikipiki imetelekezwa, imechakaa. Na niseme tu kwamba Rasi alivyosema kuhusu uwajibikaji, kuwafikia wakulima hasa kwenye elimu ya mbolea na mambo mengine. Sio pikipiki ziletwe labda kwa ajili labda ya matumizi ya mizunguko tu ya kawaida. Kwa hiyo tunashauri tu kwamba watoke site waende wakatekeleze majukumu yao. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Baada ya kupata
Katavi safi. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake anazoendelea kuzifanya kwa mkoa wetu wa Katavi, na sasa ni kwenye sekta hii ya kilimo ambapo pia tunaona maboresho makubwa yanayoendelea kufanyika, na mojawapo ni hili la kuhakikisha maafisa ugani wa kilimo wanapata kitendea kazi cha usafiri wa kuwezesha kufika kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya hivyo. Niwatake wakurugenzi watendaji kuhakikisha kwamba pikipiki hizi zinafika kwa haraka kwa maafisa ugani wetu na zinatumika kwa madhumuni yaliyokusudiwa na sio vinginevyo. Kwa hiyo baada ya kuzipokea pikipiki hizi tuwape siku 3 za kuhakikisha mnazisafirisha na mnazigawa na zinaanza kutumika, kwa sababu msimu wa kilimo uko kwenye wakati wa mavuno. Tuna maelekezo mengi ambayo tunayatoa kwa wakulima kwa maana ya kwamba utunzaji wa chakula, namna ya kuvuna vizuri na kuepuka upotevu wa mavuno. Kwa hiyo kazi za kufanya hata sasa tuko mwishoni mwa msimu, kazi za kufanya zipo nyingi. Kwa hiyo wakizichukua tu ndani ya hizo siku 3, basi zikaanze kufanya hii kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameikusudia. Nitoe maelekezo kwa maafisa ugani wote kwamba hiki ni kitendea kazi cha serikali kwa lengo la kuwafikia wakulima. Kwa hiyo wahakikishe kwamba pikipiki hizi wanazitumia kwa shughuli za kiserikali, kwa maana shughuli za kikazi. Hatutasita kuchukua hatua kali kwa yule ambaye tutakuta amechukua pikipiki hii ya serikali, ameacha kufanya kazi iliyokusudiwa na anakwenda kufanya kazi ambazo labda anakwenda kufanya biashara, au tukute pikipiki ya afisa ugani au afisa kilimo imehusishwa kwenye matukio yasiyo ya kimaadili. Hilo hatutavumilia, tutachukua hatua kali sana. Kwa hiyo ni pamoja na kuwapa vitendea kazi hivi, Niwape hiyo rai na onyo kwamba wasije wakajaribu kuchezea vyombo vya serikali, badala yake wavitumie vizuri kufanya zile kazi ambazo Mheshimiwa Rais amekusudia za kuwafikishia ujumbe, elimu wakulima, ili kilimo kiweze kuwa kilimo chenye tija na kiweze kuongeza uchumi wa mkoa wetu wa Katavi. Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru wote na niwatakie kila laheri. Kilimo ni biashara, kilimo ni uchumi, kwa hiyo tukadumishe sekta yetu ya kilimo kwa kiasi kikubwa. Asanteni sana.
Alipogongwa na nyuki 100,000.
Kilimo oye!
Oye!
Kilimo oye!
Oye!
Samia oye!
Oye!
Asante.
Haya.
Hongereni vijana jamani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru wewe kukubali kuja kufanya tukio hili kubwa la kutukabidhi hizi pikipiki, na kwa niaba ya wakurugenzi wote wa mkoa wa Katavi naomba nichukue nafasi hii moja kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara yake ya Kilimo kuleta pikipiki kwetu. Tumepokea hapa maelekezo ya mkuu wa mkoa kuhusu utunzaji, lakini kwa chama kuhusu matumizi sahihi ya pikipiki. Sisi kama wasimamizi tunaenda kusimamia utekelezaji wa shughuli za pikipiki hizi za kilimo effectively, yani vizuri kwa wakulima, kwa lengo lile lile la kuleta tija katika kilimo, kama ambavyo inavyotambulika kwamba mkoa wa Katavi sisi kazi kubwa na uzalishaji mkubwa ni kilimo, kama ambavyo tunaona katika magodown mahindi, mchele umejaa. Kwa hiyo wakulima wale wanahitaji hiyo elimu. Kwa hiyo kupitia pikipiki hizi kwa maafisa ugani wetu wanaenda kutekeleza hilo, na sisi tutakuwa nyuma yao kuhakikisha pikipiki hizi zinatumika kwa lengo lilokusudiwa bila kutumika kwenye masuala ya uhalifu au vinginevyo. Kwa maneno haya niseme asante, asante sana serikali yetu ya Jamhuri sikivu kwa wakulima wetu. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza kwa majina naitwa Benatus Ngoda, afisa ugani kutoka kata Kasokola. Jambo la msingi tunalolishukuru siku ya leo hasa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametuwezesha vifaa hivi ambavyo ni vitendea kazi kwa ajili ya kuhakikisha tunaleta ufanisi kwenye shughuli zetu za ugani, kwa sababu wakulima ni kuwafikia na kuwafikia ni safari, na kwa mguu kwa siku nzima unaweza kufikia mkulima mmoja, lakini kwa chombo cha usafiri ambayo ni pikipiki una uwezo sasa wa kuwafikia zaidi ya mkulima mmoja mpaka watano, unaweza kuwafikia bila shaka yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mkurugenzi na wote tunasema sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima hawa na kuwahudumia, kuhakikisha kilimo biashara kinaleta matokeo, yaani wapate biashara, kilimo chao kiwe biashara kama ambavyo waziri wa kilimo anataka iwe hivyo, na sisi tuko tayari, manake ni ile commitment ya ndani kuhakikisha kwamba tunawafikia na hatutafanya tofauti na makusudio ya wizara au aliyokusudia Mheshimiwa Rais. Kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mkurugenzi, tunaomba mtuamini kwamba tutatekeleza yale ambayo sisi tumeyasomea na tuko tayari na tumeridhia na tunaendelea kufanya hayo. Kwa hiyo msitie shaka, na sisi tutatii kuhakikisha ilani ya chama inafikiwa kama ambavyo wanasema mkulima afikiwe na ahudumiwe, na sisi tuko tayari kuwahudumia na kuwafikia bila shaka yoyote. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na aendelee kutuamini, na sisi hatutamwangusha kamwe. Tunaendelea kuwa pamoja nanyi na kutekeleza majukumu yetu siku kwa siku, wakati haijalishi mvua au jua, sisi tuko huko, na ndio maana leo tuko hapa kutii wito na kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya hayo yaliyokusudiwa. Baada ya kusema hayo, nasema namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nashukuru sana wizara, mkoa na halmashauri yetu kwa ujumla. Asante sana.